Hivi unafahamu ya kwamba soda ina madhara makubwa kuliko bia? Okay, najua nakuchanganya. Kwa kawaida soda huwa ina wingi wa sukari, lakini pia kuna kemikali nyingi ambazo labda tuseme ni flavor na kuleta ule ambao unauita msisimuko. Lakini bia ina vitu vingi ambavyo viko useful kwenye mwili. Mfano, bia ina viambata au virutubisho ambavyo vinaweza kusaidia wewe katika development ya tissue pamoja na mfumo mzima wa fahamu. Mfano, kwenye bia kuna potassium, okay? Kwenye bia kuna selenium, kwenye bia kuna magnesium, kwenye bia kuna vitamin B6, B12 na kadhalika. Kwenye bia kuna cholesterol nzuri, cholesterol ambazo zinatumika kwenye kusaidia mwili kufanya kazi. Kwenye bia kuna antioxidants. Hizi ni zile ambazo zinasaidia kupambana na stress au inflammation fulani. Lakini kwenye bia pia kuna inaongeza mzunguko wa damu kwa sababu bia ina kimeta au kimelea ambacho kinaruhusu circulation ya damu iwe nzuri kwa kufanya damu isiwe nzito sana. Lakini pia vile vile bia inasaidia kuongeza au niseme kuweka sawa kichwa. Nadhani inaeleweka, ukinywa bia unaondoa stress na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bia is good kuliko soda. Ukilist na faida za soda nadhani bia itashinda. Lakini hii haitoshi kutetea kwamba bia unywe 10, 30, 100, no. Walau bia 3 2 chupa. Okay, 3 2 4 kwa siku, it's very okay kwa mwanaume. Na hii nazungumzia bia hizi breweries, mfano sijui Serengeti, Kilimanjaro hizi. Achana na masuala ya spirit, sijui visungula, sijui double kick, sijui nini. Hizi ni spirit, of course zina faida, lakini faida zake ni chache kuliko hasara. So unywaji wa pombe kupita kiasi inabaki kuwa ni hatari kwa afya yako. Hii ni Swahili Medics. Mwite rafiki amwite rafiki. Nyinyi wa soda tutazungumzia siku nyingine. Ciao.